Mpenzi mtazamaji wa Father Media, karibu tena katika channel yako pendwa kabisa uweze kupata habari zote ambazo tunaziachia kila siku, bila kusahau kubonyeza neno subscribe. Sasa klabu ya Simba itaachana na nyota 9 mwishoni mwa msimu huu, akiwemo kipa mmoja, mabeki wawili, viungo wawili, mawinga wawili na washambuliaji wawili. Imeelezwa kuwa wachezaji hao watakaotema baadhi ni wachezaji wa zamani na baadhi ya wachezaji waliosajiliwa hivi karibuni kwa ajili ya kupisha wengine kusajili kuboresha timu hiyo kwa msimu ujao wa mashindano. Taarifa za uhakika zilitofikia kuwa viongozi wa klabu tayari wanatafuta wachezaji wa ubora wa juu ambao watasajiliwa na tayari majina matatu ambayo yamethibitishwa yapo kwenye meza kwa ajili ya kujadiliwa. Chanzo hicho kimesema kuhusu kocha mpya anayekuja kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchikha upo katika mchakato huku baadhi ya majina yanajadiliwa. Moja ya jina lililojadiliwa hivi karibuni ni Florent Ibenge wa Al Ahly ya Sudani. Licha ya kuwepo kwa majina mengine, swala la Kibu Denis, uongozi unafahamu ushawishi kutoka kwa klabu fulani ambao wanataka kumsajili. Kwa sasa ofa rasmi ya klabu inawasilishwa kuwa mkutano na nyota huyo pamoja na viongozi umepangwa wiki ijayo kuongelea mustakabali wake, lakini ni kuangaliana na wachezaji wengine ambao mikataba yao imefika tamati na kuongezwa, amesema chanzo hicho. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali. Mtazamaji wa Father Media, mimi nikwambie tu bila kusahau kubonyeza neno subscribe, kushusha comment yako hapo, bila kusahau nilikuletea story hii ni mimi Sabitina Ali. Asante na kwa heri.